Wengi 14, 15, 16. Leo watu wengine wasioelewa wanabeza, wanapinga azimio, wanapinga na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hakuna kusomesha watoto waliopata mimba. Sasa ndio hawa sasa. Kwa sababu huyu akipata mimba, akizaa arudi shuleni. Wazazi tunaangalia miaka 16, maana yake atazaa, atachukua mtoto tena arudi shuleni. Hapana. Mimi naomba nitoe wito kwa wanatemeke, nitoe wito kwa wazazi kwa kauli moja. Huu ni mfano mjue kwa nini Rais amesema kabisa na ameagiza kabisa hawa watoto wasiende, wasirudie shuleni. Mwingine anasema eti rais wetu hawa wengine wanabakwa. Sasa mtoto kama huyu hapa sasa utakubakwa. Kweli huyu kabakwa au yeye kataka bakwa? Na kuna sababu gani ya kuendelea sasa katika masomo ya namna hii? Hapana, lazima tukubali. Naomba sana sana wanatemeke na Watanzania wote waelewe kwamba hawa watoto wanachokifanya kinyume cha maadili cha Watanzania, ni kinyume cha maadili cha Watanzania. Hakuna Tanzania kabila ambayo inaruhusu mambo haya. Huu ni utovu wa nidhamu. Hapana, tusikubaliane na hili kabisa kabisa. Mimi huu ni mfano, lakini na hakika wapo wengine huko mitaani, wapo wengine huko majumbani. Leo hapa tunazaa hao mnaita 10 nje 10 ndani. Jana tu tumetoka kupambana na watoto wa Buza, wako nje pale wamezubaa, wamezagaa. Tunaendelea kupambana nao. Leo hawa nao unafikiria nini? Mimi nafikiri tufike mahala, walimu mfike mahala mwe wakali, na naomba nielekeze watendaji waliopo tubainishe haya maswala, na lazima tubainishe ni nani ambaye anafika mahala, tuwachukue adhabu za kutosha kabisa. Na hawa walimu naomba mkawajadili, mwachukue hatua za nidhamu za shule hawa watoto. Kila mmoja aende kwenye shule. Mwalimu mani yuko afisa elimu. Afisa elimu. Hawa wengine waongee bila wazazi hapa. Lazima watoto nidhamu zichukuliwe zile watoto hapa. Wafike mahala waelewe kwamba hatutaki huko wanakotaka kwenda ni upumbavu na kuwafai kabisa kwenda huko. Hakufai kabisa. Lakini nao niombe wazazi. Wazazi mnafika mahala mtoto anatoka nyumbani, muangalie anatoka. Amevaa nini? Amevaaje? Amruhusu tu anakwenda. Unasema alitoroka. Atorokaje? Tufike mahala kuhakikisha kwamba sasa Temeke tunajenga taifa la nidhamu. Na naomba wakuu wa shule wote wafanye ukaguzi wa nidhamu. Naomba zile kamati za nidhamu zitumike kikamilifu. Naomba zitumike kikamilifu kabisa kabisa. Na tuanze na mfano hawa. Hawa lazima tufike mahala kuwashikisha adabu. Sio vizuri watoto kama hawa miaka 16 anakwenda huko anasema anaenda kutembea, unatembea kwa uchi namna hii. Wanategemea kitu gani? Alafu anasema umebaka. Kwa wilaya Temeke pamoja na wananchi wangu, naunga mkono kwa 100% jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba watoto wanaopata mimba hakuna kurudi shuleni. Na Temeke lazima tutoe mfano, hakuna kurudi shuleni. Na wote NGOs au nani wanaoona wanabeza kauli hiyo waone kwamba hawaitendei haki Tanzania hii, hawatendei haki wananchi hawa, hawatendei haki kabisa, hakuna, hawatendei haki kabisa. Kama wao wanafikiri kuna shule ambazo wanaweza kaanza shule wazazi, wa shule zao waende kwa wazazi, lakini kwa shule hizi tunazohangaika usiku na mchana tunajenga, halafu watoto wenyewe ndio hawa. Hapana, kubaliane na ieleweke hivyo. Na naomba wanatemeke, wazazi wanatemeke, tufike mahala tuanze na swala hili kuhakikisha kwamba kitu hiki hakipo. Na nimesema, niliagiza juzi kule Jumamosi kwamba sasa mzazi ambaye atakuwa anafika mahala hamwangalii mtoto wake, tunamshika yeye na mzazi wake wote tunapeleka mahakamani. Tunaanza na hapa. OCD yuko wapi? Nilitaka nifike mahala katibu wa kaunti ya ulinzi dasi.
Tafadhali wasiana na OCD, hawa watoto wote wao na wazazi wao tuwashike, wapelekwe mahakamani kwa utovu wa nidhamu. Huu ni nani? Wazazi wanakaa tu wanaangalia.
Tutalifanyia kazi.
Hatuwezi kufika mahali kwenda tu ile kabisa hii. Mmoja na basi hii mimi sikubaliana nayo kabisa kabisa. Mkurugenzi, umeona tatizo hili?
Naam.
Naomba tutoe waraka rasmi kwa wazazi. Hatuwezi kufika mahali tukawa na watoto kama hawa. Eh? Hata ukawa wanashindwa.
Wasanii. Wasanii.
Natia uchungu kabisa, natia uchungu kabisa kabisa. Kwa kweli lazima tuhakikishe kwamba tunaonyesha nidhamu. Hawa watoto leo rais anasema watu wenye mimba wasiende, watu wengine tu bila aibu wanasimama kwenye lugha. Hapana, afikirie, tafakari nasi, amepata amebakwa. Sahihi haja si amebakwa kataka bakwa. Namna hii. Hapana, lazima tuwe nidhamu ya Temeke, tuwe nidhamu ya watoto. Hatuwezi kubali. Kubali kabisa mimi jamani. Kwa kweli. Andika majina ya wote hawa, jina lake na wazazi wake na shule anayotoka. Sasa andika, fanya hii kazi. Fika macho kweli.
Samehe. Turudi tena.